Hapa akiwa amependeza kabisa, amepiga ule uzi bora kabisa ambao unapendwa na mashabiki wengi wa Yanga. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida bwana, wananchi leo tunasema kwanza mmeupendezesha uwanja, hongereni sana kwa hilo.
Asante, asante.
Unazungumziaje leo siku ya mwananchi?
Tunazungumzia kama ni miongoni mwa matukio ambayo ni ya kukumbukwa kwa sababu nafikiri toka tunaanza wiki ya mwananchi hii nafikiri ni mara ya tatu au ya nne kama sikosei. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kuwekwa kwenye historia na sisi ambao ni wanayanga tunatakiwa kutekeleza kwa kishindo, kwa sababu hivi hapa tunaona kwamba mpaka inafikia hatua makochi wakubwa, yani kuna attention kubwa kwenye dunia kuhusu soka ya Tanzania. Tunaona Pitso Mosimane anakuja kwa ajili ya Wananchi Day kuja kuangalia. Anasema ni kwa sababu gani? Aliona paredi ya Yanga wakati wakipata ubingwa kwamba ilikuwa ni kubwa sana, kwamba it was viral kwenye dunia, yani kwenye soka imeenda sana duniani. Kwa hiyo anakuja kuona tena sasa kwenye wiki ya wananchi kuna nini? Hawa watu wanafanyaje? Maana yake ni nini? Kwamba sisi Tanzania sawa, kuna vilabu viwili vikubwa, Simba na Yanga, lakini kila klabu kinafanya kwa kadiri kinavyoweza. Simba wanafanya kwa uwezo wao, Yanga wanafanya kwa uwezo wao, lakini vyote ni vitu vizuri. Kwa hiyo mpaka watu wanakuja kuona tunafanya nini ili kuweza kufanikiwa, ujue kwamba lazima kuna kitu cha muhimu na kikubwa. Kwa hiyo mimi na wapongeza viongozi ambao wako mbele ya haya mambo mawili ya Simba Day na wananchi na siku ya mwananchi. Sasa mimi kama mwananchi naona kwamba hii ndio inaenda kuwa season bora zaidi, kwa sababu tunaenda kuona wachezaji wakubwa wakitambulishwa kwenye Yanga. Nafikiri toka tumeanza Yanga sidhani kama kuna usajili mkubwa ambao umefanyika kama huu. Huu hapa ndio utakuwa usajili mkubwa zaidi. Ndio maana tunakuja tunasema tunakuja kifua mbele, kwa sababu kwanza tuna kitu cha kujivunia nyuma, tuna makombe ambayo tumeshashinda. Alafu tena tumeongeza tena dozi nyingine. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunasema hii siku ni kubwa na inatakiwa sisi tunaitekeleza kwa kishindo. Yeah.
Kwa Yanga, Yanga ambavyo unakiona kikosi chake vile ambavyo amesajili, unakiona vipi kikosi cha Yanga sasa kwenye ushindani wa ligi kuu na nje ya mipaka kwa michuano ya kimataifa inayokuja?
Sawa. Kikosi kiko kwa upande wetu sisi Yanga tunasema kwamba mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwa sababu tumefanya pre-season bora zaidi. Pre-season bora maana yake ni nini? Sio kwenda nje ya nchi au kufanya nini. Sisi tumefanya pre-season Tanzania kwa sababu mmoja ya vigezo vya kuwa na pre-season nzuri ni kuwa na vifaa. Maana yake uwe na uwanja, uwe na gym, vile vitu ambavyo vinawaandaa wachezaji waweze kushindana. Na tumefanya pre-season kwa utulivu. Kempu yetu Avic Town ina utulivu mkubwa ambao ni moja ya vigezo cha pre-season. Hatujasafiri, hatujahangaika na rabsha za kusafiri nje ambazo tena zinachosha wachezaji, ambao tulikuwa unakuta wachezaji wanasafiri hapo wanakuja labda siku tatu au mbili kabla ya event kama hii. Kwa hiyo wanakuwa kwenye uchovu, kwa hata performance zao zinakuwa haziridhishi. Yeah, kwa hiyo sasa leo tunaweza tukaona vizuri kabisa wachezaji wetu wamezoea hali ya hewa hapa ambao ni wapya. Sasa kwa wale wenzetu wamewapeleka Misri, sasa sijui ligi itachezewa kule sijui, lakini sisi tumefanyia pre-season hapa, so we are going to make it here. Umeona? Kwa hiyo sasa nikiangalia kikosi chetu kilikuwa na mapungufu gani? Moja, tulikuwa na mapungufu kwenye flanks, hasa upande wa kushoto. Beki ya kushoto tulikuwa na mapungufu, tumesajili. Kwenye striking zone tumeongeza, kwenye midfield, attacking midfield pamoja na defensive tumeongeza Bigirimana, tumeongeza huyu attacking midfield wa hatari kabisa Aziz Ki. Sasa tunaona ni nini ambacho timu yetu imeshakuwa sasa imekomaa, imekamilika. Sasa ule muunganiko, watu wanasemaga muunganiko lakini hawajuagi. Sasa ili uwe na muunganiko unatakiwa uweze kuidrive team kutoka chini, katikati, mwisho. Sasa sisi sasa hivi sidhani kama wewe ndugu mtangazaji unaweza kuniambia kuna mapungufu gani Yanga. Ukiniambia mimi na kombe litachukuliwa na timu nyingine mwaka huu.
Kukosekana kwenye watu wa hamasa, Haji Manara tumeona ambaye alikuwa mhamasishaji mkuu na msemaji pia, lakini pia tumeona hata sasa hivi aliyekuwa msemaji official Bumbuli kama ule moto sasa hivi amepunguza, lakini pia mtu kama Nugaz ambaye alikuwa mwaka juzi ameacha tena ile hamasa. Yanga imekuwa kama kuelekea wiki ya mwananchi, ile hamasa imekuwa ndogo kwa wale watu ambao tulikuwa tumewazoea. Hii unaweza ukaizungumziaje sasa Kwenye siku hii ya Mwananchi, lakini pia hata kwenye mechi za kimataifa ambazo zinakuja na mechi za ligi ambazo zinakuja, kwa watu hawa ambao tumezoea kwenye mitandao ya kijamii hamasa zao, mashabiki wanaoamini, lakini sasa hivi tumeona hamna tena hiyo, watu wamekuwa hawafanyi tena hivyo.
Sawa. Mimi ni kukatalie kwamba ili kwamba watu waje uwanjani au wafanye mambo vizuri lazima kuwe na watu wa hamasa. Hilo hapana. Mimi nakwambia ili uweze kuwa na washabiki, uweze kujaza uwanja, sawa, uweze kununua jezi kwa kuuza na kununua, lazima uwe na kikosi bora ambacho kinashinda mataji. Sawa? Yanga ilikuwa ishindi mataji, ndio maana ulikuwa unaona kama iko chini. Sasa ikasajili, ikasajili, ikatengeneza timu, ikashinda makombe. Kwa ile parade ya ubingwa, sio kwamba watu waliitwa kwa kufanya promotion kwenye maredio au TV au kwenye social network, hapana. Ni kwa sababu timu imeshinda ubingwa. Sasa niambie hapa kwamba katika kipindi cha karibuni Manara ametoka Simba kuja Yanga, si ndio? Kule alikotoka alikuwa anashinda. Before hajaondoka Simba, katika misimu minne ambayo ameshinda, alikuwa Simba tena nyuma wakati Yanga inashinda mara tatu mfululizo. Sawa sawa. Sasa nyuma kule wakati Simba inashinda Yanga inashinda mara tatu mfululizo, Simba ilikuwa haina hamasa. Kwa sababu gani? Sio kwamba ilikuwa imekosa msemaji. Msemaji wao Manara alikuwa kule. Sawa. Lakini sisi tulikuwa tunashinda ubingwa na tulikuwa tunajaza uwanja hapa na TP Mazembe, mmeona kipindi cha Manji. Ni kwa sababu tulikuwa na timu bora. Sasa tulikuwa na timu bora, tunajiamini, mashabiki wanatoka, wananunua jezi, everything. Mimi nakwambia achana na hizi habari za kuwa na wasemaji kwa sababu hawana nani. Kuna watu wanatoka Mbeya huko, wanatoka wapi, wengine hawasomi hata Instagram. Kwa hiyo achana na hizo habari za kufikiria kwamba nani kuwa na watu wa hamasa, hapana. Ahmed Ally anazunguka na kipaza sauti, umeshaona watu wanajaza uwanja hapa? Si uliona?
Okay. Tunazungumzia Mwananchi ya mwaka huu, vile ambavyo Yanga wamesajili wachezaji wakina Aziz Ki, wakina Bigirimana na wengineo. Kidogo mtani wako naye ana tukio lake kesho kutwa. Kidogo zungumzie mtani wako naye kipindi chake hiki.
Hapana, yule anatapatapa tu. Hasa yani tumeona anajiuliza hivi kwa timu inayojielewa au coaching anayejielewa. Huwezi kusema naenda na wachezaji pre-season alafu uje uondoe baada ya pre-season. Sawa? Yani you have to be straight, manake ujue mapungufu yako ni nini uweze kuyafanyia kazi. Wanasema kwamba Simba ilikuwa na issue ya striker, si ndio? Wamekaa na kina Kagere, akina Boko na nani, hawajawafukuza, wanawaza tu waondoe vipi. Sasa wale ni watu wenye wana muhaho. Yani hawajui wafanye nini. Sasa mtu asiyojua afanye nini huwezi kusema amesajili au nini, kwa sababu hata hapo aliposajili hana uhakika. Hana uhakika. Sasa mimi siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu wao wenyewe hawajiamini. Sasa mimi nitawaamini vipi? Mimi niwaachie tu shughuli yao, wataipata mwaka huu.
Bwana kaka, asante sana. Labda tuzungumza na
Mimi naitwa Musa Mulo.
Musa Mo.
Yes, kwa nani zaidi mimi niko tawi la Yanga WhatsApp Supporters makao makuu. Ofisi zetu ziko nyuma hapo uwanja wa Taifa. Yes, tuko hapo na ofisi zetu. Ukitaka kuja karibu. Yeah, tunafanya kazi na vyombo vya habari vingi na vile vile kwenye social networks we are there, tunafanya kazi kubwa. Tuna support club, tuna vitu vingi, tuna mambo mengi, ukitutembelea utaona.
Bwana asante sana kaka.
Sawa, karibu.